Wenzangu na watazamaji wenzangu, siku ya leo ni siku nzuri Mungu ametutengea ili tukaweze kuona siku mpya. Anatuambia kwamba kila wakati, kila saa, siku ya jana haiwezi kukua kama ya leo, na ya leo haitakuwa nzuri kuliko ya kesho. Kesho iko na uzuri wake na uzuri kushinda wa leo. Kwa hivyo kuwa na matumaini ukijua kwamba Yesu Kristo anakupenda na Yesu anakuwazia mawazo mazuri. Maanake anatuambia kwamba anajua mawazo ambaye anakuwazia wewe, si mawazo ya kukumaliza, bali ni mawazo ya kukufanya ukaendelee mbele. Kwa hivyo nakuletea ujumbe kutoka kitabu cha Ayubu, Job chapter number 2 verse 1 to 10. And the topic is believing in God in times of suffering. Kumwamini Mungu wakati wa mateso. Yawezekana umepitia katika mateso mengi sana. Huenda umekataliwa mahali penye unakaa. Huenda mahali umeolewa wamekufukuza. Huenda labda kwa bahati mbaya uliolewa mahali na mume wako akafa ama akachukuliwa, alafu baadaye wakakwambia furusha vitu uende. Siku ya leo nataka nikakuambia kwamba Yesu Kristo anakupenda, na kama utazidi kumwamini huyu Yesu yuko pamoja na wewe mahali popote ambapo uko. Usijali ni wapi hapo, atakukujia popote ambapo uko. Kwa hivyo tutasoma Ayubu 2 kuanzia hapo. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujidhihirisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujidhihirisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono umguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa mdomo wake. Bwana abariki andiko. Biblia inatuambia kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu Ayubu, na ukisoma katika mlango wa kwanza, Biblia inatueleza jinsi Ayubu alikuwa. Ayubu alikuwa ni mtu mtajika. Ayubu alikuwa ni tajiri wa matajiri. Kule mashariki, mahali ambapo alikuwa anaishi, kulingana na Biblia inatuambia kwamba hapakukuwa na mtu yoyote yule ambaye angafananishwa na Ayubu. Nikijaribu tu kwanza kupatia hiyo picha, inamaanisha nini? Ya kwamba watu wale ambao walikuwa ni masikini walikuwa wanakimbia wanaenda kwa Ayubu ili awape chakula. Wale ambao walikuwa na mahitaji tofauti tofauti walikuwa wanamkimbilia Ayubu ili aweze kuwafariji wakati wa shida. Lakini sasa angalia, mali hii, vitu ambavyo tuko navyo katika dunia hii ni vitu vile ambavyo vinapita. Ayubu hakuweka matumaini yake kwa hivi vitu, maanake alijua viko na mwisho wake. Alimtazama Yesu Kristo. Na ndiposa hapo hapo mlango wa kwanza tunaeleza kwamba wakati Ayubu wafanyikazi wake walikuwa wameenda malishoni kupeleka ng'ombe mifugo wake kwenda kukula, Walikuwa wanarudi na ujumbe ambao ulikuwa unamkera sana, ujumbe ambao ulikuwa unavunja moyo. Lakini kwa hayo yote hakuna mahali tunaambiwa kwamba Ayubu alimkufuru Mungu wala alitoka katika njia za Bwana. Aliendelea kumtegemea Mungu, maanake alijua Yesu Kristo ndio upeana na Yesu Kristo ndio anachukua. Kwa hivyo jina lake likaweze kuinuliwa. Aliendelea kumtazama Yesu, aliendelea kumwangalia Yesu, maanake alijua utajiri wote uko katika mikononi mwa Bwana. Kifunguo cha utajiri kiko katika mikononi mwa Bwana. Na sisi ambao ni Wakristo, watu wale ambao tumeokoka, wale ambao ni watakatifu kama yeye, tunapoitisha kupitia kwa kinywa chake, maanake tumeunganishwa na yeye kupitia kwa kifo chake, tutapokea chochote kile ambacho tunataka. Hakukufa moyo Ayubu. Mlango wa kwanza Biblia inatuambia vizuri. Walikuja wakamwambia mifugo wake wale ambao walikuwa wamepelekwa malishoni, wote walikuwa wameangamia kule na wamekufa. Ayubu hakukufa moyo. Ayubu, Biblia inasema vizuri, wakati watoto wake walikuwa wanaenda kusherehekea, vijana siku hizi wanasema walikuwa wameenda kukula njaro kule nje, walikuwa wameenda kukula raha kule nje, ama kufanya birthday party, walikuwa wameenda kukujamu, kusherehekea katika hali yao ya ujana. Biblia inasema vizuri, waliporudi nyumbani, Ayubu alikuwa anashika ng'ombe anapeleka kwa madhabahu ya Bwana, anasema huenda kule ambapo walikuwa walifanya dhambi wakamkosesha Mungu. Mungu anasamehe watoto wa Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu mtakatifu sana mbele za Bwana. Na Biblia inasema wakati malaika wa Mungu alikuwa anaenda mbele za Bwana, Shetani naye alikuwa miongoni mwa wale wa malaika wa Mungu. Alipofikiwa kwa zamu ya Shetani, alimuulizwa kwa mlango wa kwanza, unatoka wapi? Shetani alimjibu ya kwamba anatoka kurandaranda kule duniani, kutangamana kule duniani na kuangalia jinsi vitu vilikuwa vinaendelea. Kumaanisha kwamba Shetani anatembea, yuko karibu na wewe, anataka kukuingiza katika majaribu. Kama haujasimama na utakatifu wako kama Ayubu, basi utaanguka kwenye moto wa Shetani. Kama hujasimama na utakatifu wako kama Ayubu, basi utapoteza kila ambacho uko nacho. Biblia inatuambia wakati ambapo alifika pale, Mungu alimuuliza, wakati ulikuwa unatembea, did you consider my servant Job? Ulimpitia mtumishi wangu Ayubu? Maanake hakuna mtu mwingine duniani kama yeye. Biblia inasema kwamba Shetani alimwambia aje ya kwamba unadhani anakutumikia tu kama hakuna kitu ambacho anampatia. Jaribu ku withdraw all the favors na unampatia, tuone kama atazidi kutumikia. Biblia inasema Mungu alimruhusu Shetani akamwambia, kanenende ukachukue vyote vile ambavyo unataka kwa Ayubu, lakini usiguze moyo wake. Wako na heri wale ambao wanalinda moyo. Maanake Biblia inatuambia kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote vile ambavyo unalinda, kwa sababu hapo ndio chemichemi ya uzima unaishi. Kwa hivyo Ayubu alijua moyo wake hapo ndio alikuwa ameweka Yesu na chemichemi ya uzima, Roho Mtakatifu alikuwa anaishi mahali pale. Kwa hivyo hakutaka kujihusisha na mabaya yote, alimtegemea Bwana. Biblia inasema sasa katika mlango wa pili ule ambao tumesoma, again the angels of the Lord went before God. Na walipokuwa wanaenda, Satan also was among them. Yesu anamuuliza lile jibu tu. Kumbuka amesharuhusu shetani, ameenda kwa Ayubu, amechukua chote kile ambacho Ayubu alikuwa nacho. Amebaki hana kitu, amebaki masikini. Watu wameanza kumchekelea, wanasema kwamba ulikuwa unajifanya ya kwamba uko na pesa, pesa zenyewe ziko wapi? Ayubu alikuwa amebaki maskini. Amebaki maskini hoyaye, watu wanamchekelea. Mpaka ikafika mahali mke yule ambaye alikuwa amemuoa akaanza kuona hii sasa hatutaweza. Na ndiposa katika mlango wa pili anamwambia kwamba wewe ni mtu wa aina gani? Mkufuru huyu Mungu ufe, kwa sababu sasa hauna maana yoyote. Wako na heri wale ambao wanamtegemea Mungu. Hata kama utapitia katika shida za aina gani. Wamesema ya kwamba wewe hauwezi, muamini tu Yesu Kristo unaweza. Wamesema ya kwamba wewe ni tasa, muamini tu Yesu Kristo wewe unaweza. Wamesema ya kwamba wewe ni maskini, muamini tu Yesu Kristo ukijua kwamba unaweza. Ayubu hakuangalia vile vitu ambavyo vilikuwa vinapita. Ayubu hakuangalia yale vitu, ile mali ambayo alikuwa amepoteza, bali alimwangalia Yesu Kristo. Utakatifu wake ulimwangalia, ulimpeleka mbele za Mungu. Na ndiposa unaposoma mlango wa kwanza anasema hivi: na tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujidhihirisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujidhihirisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu. Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu.
Watu wale ambao ni wakamilifu, Yesu Kristo hawezi akawaacha, kwa sababu alikuwa ni mkamilifu. He was righteous person and he was a person who was God fearing. Alikuwa anamtii Mungu sana. Na ndiposa anasema Mungu anashuhudia, anasema yeye alikuwa ni mtu mkamilifu. Kwa hivyo hatukuwa na mtu yote kama yeye mahali ambapo alikuwa anaishi. Ukiendelea kusoma anatuambia nini? Anasema hivi: kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu. He feared God. Maybe you are there, you are prouding yourself. Unasema mimi ndio nimefika, niko na pesa. Pesa haziwezi zikafanya kitu. Maanake Ayubu alikuwa ni tajiri, lakini utajiri wote uliisha. Wako na heri wale ambao wanawekeza kwa Mungu. Kama you put your treasure in God, then you are going to survive. Rather than putting your treasures in the human, in the heavenly things, on the earthly things. Vitu vya dunia hii havitakusaidia. Maanake vyote Ayubu alivipoteza, akatabaki kuwa maskini, watu wakaanza kumchekelea. Hakuhangaika. Kwa sababu gani? Alijua amewekeza mbele za Yesu Kristo. Wako na heri wale ambao wamewekeza kwa Yesu. Alibaki peke yake, kila mtu akamtoroka, marafiki wake wote wakamwacha, akabaki peke yake, mpaka mke wake anamwambia mkufuru Mungu, mtukane huyu Yesu, manake hawezi akakusaidia. Angekutetea wakati ambapo ulikuwa na mali. Lakini Ayubu hakuongea chochote mbele za Bwana. Alijua kwamba Mungu anapeana na Mungu anachukua. Kwa hivyo alijua tuna wakati. Oh, not all days are today. Ndio maana nilianza kukuambia siku ya leo unaweza kuwa unapitia shida, lakini hapo mbele tuna mazuri ambayo Yesu Kristo amekuandalia. Tuna Kanaani mpya ambayo Mungu anataka kuingiza. Uko na heri kama wewe umezingatia ukamilifu wako mbele za Bwana. Uko na heri kama wewe umeweka moyo wako mbele za Bwana, unamwangalia Yesu mchana na usiku. Ndio maana anasema hivi, hapo hatukuwa na mtu yote ambaye alikuwa pale. Job was very blameless. Job was upright before the eyes of God. Alitembea katika utakatifu. Hakuenda kuangalia waganga, hakuenda kuangalia wachawi, hakutaka kwenda kwa machifu wamsaidie, hakutaka kwenda kwa watu wakubwa katika serikali wamsaidie, bali alijua tuna mtu mmoja ambaye hawezi akaniangusha na ni Yesu Kristo. Uko na heri kama wewe umeweka matumaini yako kwa Bwana. Ayubu aliweka matumaini yake yote kwa Bwana, hata kama alikuwa amepoteza kila kitu, akawa amebaki maskini, akawa anachekelewa, akawa anatukanwa na watu, aliweka matumaini yake kwa Bwana, maanake alijua hapo ndio msaada wake unatokea. Job did not turn away to evil. Labda ni wewe ambao wakati ambapo unapoteza watu, labda umepoteza kazi yako, unakimbia unaenda kwa waganga. Ayubu hakuenda kwa waganga, bali alimtegemea Yesu. Mganga wetu mkubwa ni Yesu Kristo. Mganga wetu mkubwa ni Mungu, na ndiposa akakuja akatuponya, akasema ya kwamba hatuachi tukiwa mayatima, anatuachia Roho Mtakatifu. Wakati ambapo alikuwa pale kwa msalaba, alimaanisha nini? Roho Mtakatifu aende mbele zako, akutetee machoni pake wakati ambapo unaomba. So usikufe moyo ukiangalia kwamba ukisema mimi ni maskini, ya kwamba siwezi nikapata chenye nataka. Angalia Yesu, manake yeye ndio mwanzilishi wa imani yako. Job did not have false motive. Hakukuwa na motives mbaya, hakukuwa na mawazo mabaya ya kwamba nimkufuru huyu Yesu, nimkufuru huyu Mungu, bali alijua kwamba hivi vitu vyote vitaisha, manake nilikuja nikiwa uchi, tena narudi nikiwa uchi, na jina la Yesu litukuzwe. Hayo ndio malilio ambayo Job alijua. Alijua kwamba Mungu ndiye anapeana na Mungu ndiye anachukua. Mungu anaweza kufanya leo ukue hivi na kesho ukue hivi, na ndiposa anakubali shetani anamwambia enenda ukachukue chochote kile ambacho nitajua Ayubu, lakini usiguze maisha yako. Ukisoma verse 4 inatuambia namna gani? Inasema hivi: Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa unyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za Bwana, mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu. Ayubu alipigwa na majipu. Majipu yalimtoka, vidonda vilijaa katika mwili wa Ayubu, kutoka kwa kichwa mpaka kwa utosi. Alikuwa anajikuna, anajikuna mpaka usaha unatoka, anajikuna mpaka damu inatoka. Alikuwa amebaki peke yake, alikuwa hata ananuka. Mtu ambaye alikuwa ni tajiri, mtu ambaye alikuwa na pesa, lakini vyote vimechukuliwa. Kwa sababu gani? Mali ya dunia Haiwezi kukuridhisha katika ufalme wa mbinguni. Wako na heri wale ambao wamewekeza katika mioyo zao, wale ambao wameweka imani kwa Yesu, wale ambao wameweka matumaini kwa Bwana, maanake utajiri uko kule juu mbinguni. Tutakuwa tunapaa juu mbinguni tukisema hosana, tukiimba hosana hosana, kwa sababu tulikuwa tumeshinda vita. Paulo anasema namna gani? Anasema nimepiga vita, mwendo wangu nimeumaliza, sasa natarajia kwenda kupewa taji. Wale ambao wanapewa taji ni wale wanaovumilia wakati wa mateso. Wale wanapewa taji ni wale wanasimama katika mateso, wale wanaangalia tu Yesu, wanasema liwe liwalo, I will soldier on, as the way Philippians is telling us. Nitaweka macho yangu pale kwa zawadi. Tuna zawadi kubwa Mungu amekutengea, tuna zawadi kubwa Mungu amekuwekea. Kama utashinda vita, kama utasimama imara, kama utakuwa mtakatifu kama Ayubu, tuna zawadi kubwa Bwana amekuwekea pale mbele. Anasema hivi, shetani alitoka akaenda mpaka kwa Ayubu, akaachilia majipu katika mwili yake. Alijikuna, alitafuta mpaka msogoroto ile ambayo alikuwa anajikunia, akatafuta vigae vya chungu, akaenda akavikatakata, kwa sababu sasa makucha imejaa ile usaha, makucha yake imejaa ile usaha, haiwezi kajikuna tena. Alitafuta kigae cha chungu, hicho ndo alikuwa anajikunia, akajikuna kabisa kwa sababu ya mateso. Lakini alivumilia mateso, alivumilia mateso yale ambayo alikuwa anapitia, maanake alijua tuna zawadi kubwa ile ambayo iko mbele ya Mungu. Wako na heri wale ambao watavumilia, hata kama mateso yatakuwa magumu aina gani. Wako na heri wale ambao wataangalia juu mbinguni, wale ambao watamtazama Yesu, wale ambao watasema nainua macho yangu nitazame pale kwa mlima, ni wapi msaada wangu utatokea? Ni wapi nitapata nguvu zangu tena? Hata kama nitaanguka, niko na matumaini nitasimama. Ayubu alianguka chini, lakini alirudi akasimama. Ayubu alianguka, lakini alirudi akasimama. Maanake alikuwa na matumaini kwa Yesu. Weka matumaini yako kwa Yesu. Weka maisha yako mbele za Bwana, na Bwana atakuwa pamoja nawe. 7 inatuambia hivi, basi shetani akatoka akaenda, alipofika pale akamwachia majipu, naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majipuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako, umkufuru Mungu ukafe? Job anamwambia mke wake, anamjibu hivi, wewe unatazamia tu upokee mazuri kutoka kwa Mungu na usipokee mabaya. Nitakurushia hiyo swali hata wewe. Unatarajia tu kila kitu kiwe tu na silver plate. Yaani ukitembea kwa barabara uokote manoti, ukiweka kwa mfuko ukienda. Ukijaribu tu kuomba mtoto, unapoomba hivi ukitazama next time uko na mimba, uko umeshabeba mtoto. Mpaka upitie katikati hayo mateso ndio imani yako iweze kukua thabiti. Mpaka upitie katikati hayo mateso, mpaka ukataliwe, mpaka watu wakuite majina, mpaka wakufukuza hata kwa ploti ile ambayo unaishi kwa sababu ya hayo mateso. Lakini baadaye tuna raha wakati ambapo tutakutana na Yesu Kristo. Jinsi Paulo anasema, nimevipiga vita, mwendo wangu nimeumaliza. Tutakuwa tunapaa, tunakisema ya kwamba tumeshinda, tumeshinda wale mateso, wale watu ambao walikuwa wanatuchekelea, wale ambao walituwazia mawazo mabaya, tumewashinda. Sasa sisi ni washindi, tumekaa katika kiti cha enzi pamoja na Baba yetu huyu ambaye anatupenda, ambaye anahakikisha kwamba tuko na uhai wa uzima. Siku moja tutaweza kupaa kule juu mbinguni, kama unaamini, kama uko na imani ya kwamba wewe ni mtakatifu kama Ayubu, kuwa na hakika ya kwamba tutaweza kukutana na yeye, na wakati tutakutana na yeye ukuwe tayari kupitia katika hiyo mateso. Maanake mateso ndio kipao, ndio license ya kukuingiza katika utakatifu. Unaposhinda hiyo hurdle yenye iko mbele yako, you have to run, run and run. Run, keep on running, because God is with you. That's why anaambia shetani ya kwamba enda umchukue, maanake alijua ameweka siri kwa Ayubu. Alikuwa ameweka siri yake ya kwamba huyu ni mtakatifu, hawezi akaingia kwa dhambi, hawezi akaenda kwa wachawi, hawezi akaenda kufanya dhambi yoyote. Ndio maana akamwambia enda uchukue hiyo mali, maanake mimi am the author of all the richness. God is the author. It doesn't matter how much you have lost. Labda ni mke wako, labda ni mama yako, labda ni babako, labda ni kazi yako. That cannot deter you from worshiping God. I want to pray with you. Let us believe and pray. Father Lord, in the name of Jesus Christ, we thank you, we worship you because you are wonderful. Thank you for this listener, this person who is watching this message. God, he or she has gone through a lot of suffering. Others Have even thrown out of their houses, oh God, for lack of paying rent. Others have even gone ahead, oh God, slept on an empty stomach, oh God, because they lack food, oh Father. But I pray, oh Jesus Christ, oh God, you are going to stand with them, oh Father, the way you stood with Job. I know, God, you have something better for them. I know, God, you are working something good for them, because you are telling us, oh Father, in the book of Jeremiah, that you know the plans that you have for us, the plans to make us to prosper, plans to make us to go to a higher mark, oh God. I know, God, you are taking them to a different level. Those that are stagnant, oh God, you are again raising them, oh Father. I pray, oh God, glory, you are going to protect them, oh Father. Be with them, oh Father, glory. Let them receive whatever they are lacking abundantly, oh God, because you are a promising God. We thank you, we worship you because you are worthy. It is in the mighty name of Jesus Christ we pray and believe. Amen and amen. Bwana akubariki sana. Nitakualika tu ukaingia katika mtandao Gethsemane YouTube channel na ukabonyeze kidude pale, utapata ujumbe huu wote kikamilifu na Mungu atakubariki. Asante. Kuwa na wakati mzuri.